Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo popote pale ulipo na unapotutegea sikio katika siku ya leo mpendwa. Ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru sana kwa kuchukua nafasi yako kuweza kupokea maneno ya Mungu. Kumbuka siku zote tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu, na hapa tunamhubiri Yesu Kristo na sio sisi wenyewe. Mpendwa, anayekuletea ujumbe huu katika siku ya leo ni mimi Edmond Obedi. Nashukuru sana kwa kuwa wewe umechagua njia sahihi na njia bora ya maisha haya tunayoyaishi katika dunia hii, maana sisi ni wasafiri, tunapita mpendwa, asije akakudanganya mtu yeyote wala mwanadamu yeyote kwamba we utakaa hapa milele, kwamba kimbilia ya dunia, tafuta ya dunia. Mpendwa, haya yote yanapita, maana dunia hii inapita mpendwa, na tamaa zake na vitu vyote unavyoviona, hakuna kitakachobaki. Lakini maneno haya tunayokuletea, maneno ya Mungu inasema kwamba neno la Mungu itabaki milele na milele. Kwa hiyo mpendwa, nikubariki sana katika jina la Yesu Kristo kwa kuweza kuchagua njia sahihi, maana mpendwa, Yesu pekee ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna uzima pasipo Yesu mpendwa. Nami ninakuombea katika jina la Yesu Kristo kwamba unapopokea ujumbe huu wa leo, ujumbe huu upate kubadilisha mpendwa, usikie sauti yake Yesu akiongea na wewe, akikuita utoke mahali ulipo, kama uko mahali salama au sahihi, ili kwamba uchague kuwa sehemu iliyo salama na sehemu sahihi mpendwa. Kama hujamkabidhi Yesu maisha yako mpendwa, au siku ya leo uweze kufanya uamuzi huo, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na uanze kuishi maisha yanayomtukuza yeye. Mfuate yeye siku zote za maisha yako mpendwa, na kuombea ushindi katika jina la Yesu Kristo, na kuomba na kuombea mafanikio ya kiroho katika jina la Yesu Kristo, upate kuushinda ulimwengu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Mpendwa, uweze kuona maisha mapya, uweze kuishi maisha mapya siku zote na wakati wote, na wewe ukapate kufanyika kiumbe kipya unapompokea Yesu Kristo na unapomkabidhi maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wala usione ulimwengu, bali uone mazuri Mungu aliyokuwekea, mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Na kama unaamini maneno haya, unauseme amina. Mpendwa, nikushukuru sana kwa kuwa umechukua nafasi hii kuweza kusikiliza vipindi tunavyokuletea. Kama ni mara ya kwanza unasikiliza ujumbe huu, napenda nikwambie kwamba kama ungependa kusikiliza mahubiri mengi ambayo nawaleteni, unaweza kufuatilia mahubiri hayo katika chaneli ya Ufalme wa Nuru na Utakatifu pendwa. Na pia hapa hapa unapopokea ujumbe huu unaweza kupata mafundisho mengi au mahubiri ambayo ninakuwa nawaleteni siku zote. Pendwa, kumbuka mimi sijihubiri mwenyewe. Kiu yangu ni kuona ufalme wa Mungu ukimarishwa katika dunia yote, ufalme wa Mungu ukijengwa katika dunia yote. Na hii sio mpaka tu tujenge makanisa, majumba. Pendwa, ufalme wa Mungu unaweza kujengeka pale tunapoisupport kazi ya Mungu na kusisi wenyewe kufanyika watumishi shambani mwa Bwana. Na wewe ninakuita katika siku ya leo uwe mtumishi katika ufalme wa Mungu. Uwe mtumishi katika shamba la Bwana, maana neno la Mungu linasema kwamba mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Wale ambao wako tayari kuifanya kazi ya Bwana ni wachache. Shetani anakudanganya, oh, wewe hujakomaa, wewe hujasoma theolojia, wewe huna elimu ya theolojia, oh, wewe huna degree, oh, wewe sijui hujafanya nini, oh, wewe haujulikani kwa askofu, oh, wewe hawatakuchagua, wewe hutakubalika. Pendwa, huyo ni shetani anayekudanganya. Mimi nakwambia leo, wewe una simu ya touch, anza kurindima mitandaoni mpendwa, anza kurusha mahubiri. Haijalishi watu watasema nini, lakini wewe waambie watu tubuni dhambi wapendwa, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Maana hizi ni siku za mwisho. Na kibaya zaidi, watu wengi mmekaa mahali pabaya, hamuko sehemu sahihi. Watu wengi mko ndani ya dini, watu wengi mnafuata dini, watu wengi ni watu wa kanisa, mko watu wa makanisa, watu wa madhehebu, na mmekaa sehemu mbovu mbovu sana. Na ndio maana mpendwa, katika siku ya leo anakuletea ujumbe unaosema wito wa dharura kwa watu wote duniani kote kuacha dini wasitupwe motoni. Yaani wito wangu kwa watu wote dunia nzima, acheni dini, vinginevyo mtatupwa motoni. Acha dini. Ulishaona watu wanavyojiproud sana. Mimi ni Mkatoliki, mimi ni Mpentekoste, mimi ni Msabato, mimi ni Mwanglikana, mimi ni mashahidi wa Yehova, mimi ni Muanglikana, mimi ni Mpresbyterian, mimi ni Moravian, mimi sijui ni nani. Oh, mimi ni wa kanisa la hili. Oh, mimi ni wa dini ile, mimi ni Muislamu, mimi ni ampendwa, sisi hatuhubiri dini kwa jina la Yesu Kristo. Mimi sihubiri dini lolote, japo nimezaliwa nikakulia kwenye Pentekoste. Siko hapa kukuhubiria Upentekoste mpendwa, ninamhubiri kwako huyu Bwana mwanaume aliye mkuu kuliko wote, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Haleluya! Ndiye ninayemhubiri kwako, na huyu sio mwingine, ni Yesu Kristo. Asio askofu wa makanisa madhehebu ya Kipentekoste au madhehebu ya Kilutherani au madhehebu ya sijui Katoliki. Asihubiri yule mwanaume, na mhubiria Yesu Kristo. Na mimi mwenyewe sijihubiri, siko hapa nijulikane kwako, niko hapa kumtangaza Bwana mabwana, mfalme wa falme, ambaye yeye ambaye ni njia, kweli na uzima. Kama huna huyu, hata ukae kanisani miaka bilioni 500, pendwa, utaikosa mbingu, utatupwa motoni. Mimi nakwambia ujumbe wa leo, na wengi wenu mnaenda motoni bila kujua. Yani it's fine. Yani unaenda kanisani, you are going to church on a daily basis. Yani unaenda kanisani kwa yani kila siku, haukosi maombi, unaenda unafanyaje? Lakini kibaya, wapendwa, hamupo sehemu sahihi. Tusome maandiko matakatifu mpendwa, au usisahau ujumbe huu mpendwa, unakufikia moja kwa moja kutoka channel hii hii unapopokea. Na pia nimesema kwamba ujumbe huu unaweza kusikia kutoka channel yangu ya Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Ana hii ukumbuke kwamba ni sauti ya mtu aliaye duniani kote na ulimwenguni kote mpendwa, akipaza sauti na kusema iweni nuru na iweni watakatifu. Mpendwa, sijui kama unafahamu wazi kwamba walokole wengi na Wakristo wengi hawampendi Yesu, wanawapenda viongozi wao wa dini au wachungaji wao, maaskofu wao, wainjilisti wao, wahubiri wao, sijui waimbaji wao, yani vitu kama hivi. Kwa nini nasema hivyo? Hapa maandiko matakatifu yanasema hivi katika Yohana Mtakatifu sura ya 14 aura mstari wa 15 unasema hivi: kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Angalia walokole wa Kristo wa kizazi tulicho nacho, wanaishi wapendavyo. Kwa nini? Kwa sababu dini zao zinawaambia, yani wako ndani ya dini, yani wanafuata dini, kanisa, na hizi dini zinaongozwa kwa asilimia kubwa na watu ambao wanatafuta maslahi yao, wajipatie vipato, waingize pesa wao. Wengine wanataka wawe maarufu sana, wajulikane. Na wewe unaweza kuwa ni mmoja ya watu ambao wanahudhuria makanisa namna hii. Yaani kanisa lenu ni la nabii fulani, unawajua wewe. Manabii wametapakaa kila kona na kila pembe ya dunia, wanajipa majina makubwa: nabii wa ngurumo, nabii wa nyota, nabii wa upako, nabii sijui wa kutabiri, nabii wa mtume fulani, mtume sijui nani, mheshimiwa Dr. nani na nani, wanajita yani majina makubwa makubwa. Mpaka Yesu ukijaribu kuangalia, maana Yesu hakusoma, hajaenda chuo chochote cha Biblia. Sijui kama nimekukwaza hapo. Nimesema hakuna chuo ambacho Yesu alihudhuria. Alienda kusoma, lakini alichokuwa nacho mpendwa, alikuwa na roho wa Mungu. Na wewe umepewa roho yule yule kama uko mahali salama, mahali sahihi. Unaona? Kwa hiyo aliongozwa na roho wa Mungu. Watumishi wengi au utumishi wa kileo, hata serikali zinaanza kutuvuruga, zinasema kwamba lazima ukasome theolojia, na hao watu matumbo kwa jina la Yesu Kristo mshindwe. Eti ndo maaskofu wenu wamesimamia vitu hivi, wanakuja kwa hasira, wanaonyesha kama ni Mungu anaongea. Wapendwa, mtaenda kuzimu, moto moto wa jehanamu unawangoja. Mtu amekaa kiroho, unamwambia mpaka asome kuhubiri Injili. Aliyesema mwende ukasome ndo mhubiri ni nani? Yesu anawachagua mitume, wengine wanavua, anasema fuata mimi, wengine huko wako kwenye shughuli zao, anasema na wewe njoo twende. Sasa ninyi mnaweka vigezo mambo kama hayo. Kwa mpendwa, watu hao hawampendi Yesu, wanapenda viongozi wao. Au ujumbe wa leo ambao nakuletea unasema wito wa dharura kwa watu wote, Wakristo wote, walokole wote, dunia nzima, popote pale ulipo, ni kwamba tokeni kwenye dini, acha dini, toka ndani ya dini, toka ndani ya dhehebu, toka kwenye Uislamu mpendwa, kama wewe ni Muislamu, toka kwenye hayo makanisa yenu ya Kikristo, ya Kipentekoste, ya Kiromani Katoliki, Presbyterian, Anglikana, Usabato, sijui Judaism, ana dini zingine zote mpendwa, nasema toka, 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 toka mpendwa. Hakikisha umejiridhisha kwamba upo sehemu salama, sehemu sahihi, na uangalie maajabu ambayo yanaweza kutendeka ndani ya maisha yako kama uko sehemu salama. Pendo, tusome maandiko matakatifu katika Yohana Mtakatifu sura ile ya 15. Maandiko matakatifu yanasema hivi, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Pendwa, ubarikiwe. Pendwa, asikiliza ujumbe huu. Chukua maamuzi. Usijidanganye wewe kwamba kwa kuwa wewe ni Mpentekoste unaenda mbinguni. Hakuna sehemu yoyote ambapo maandiko matakatifu yanasema kwamba Waroma ni Katoliki ndio wanaenda mbinguni. Hakuna sehemu yoyote maandiko matakatifu yanasema kwamba Wapentekoste ndio wanaenda mbinguni. Hakuna sehemu yoyote Biblia inasema kwamba Wasabato ndio wanaenda mbinguni. Hakuna sehemu yoyote Biblia inasema kwamba Waislamu ndio wanaenda mbinguni. Hakuna maandiko yoyote kwenye Biblia hapa yanayosema kwamba dini fulani ndio watu wanaoenda mbinguni. Mpendwa, ndio maana nakwambia wewe jichunguze. Je, uko sehemu salama? Unaweza kusema mbona unataja dini za watu? Kwa sababu mpendwa, hatuhubiri dini, tunamhubiri Yesu Kristo. Sijasema hizi dini kwamba nikukwaze. Naongelea dini zote duniani na makanisa yote ulimwenguni kote. Hakuna mtu anayeenda mbinguni kwa sababu wewe ni wa dini fulani, na hauwezi kuona au kupokea baraka au kutenda makuu kwa sababu wewe ni mtu wa dini fulani. Haiwezekani mpendwa, haiwezekani. Ndio maana nakwambia, je, unachunguza kama uko sehemu salama? Au unatambua mahali ulipo kwamba ni salama, ni sehemu sahihi ambayo utakiwa uwe? Pendo, tusome maandiko matakatifu katika Yohana Mtakatifu 15 mstari ule wa kwanza. Maandiko yanasema hivi katika jina la Yesu Kristo. Anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Yesu amesema hapa, anayeongea ni Yesu. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Kwa Kiingereza wanasema I am the vine and my father is the gardener. Kwamba yeye ni mzabibu wa kweli. Akasema na baba yake ambaye ni baba yetu wa mbinguni, Mungu muweza wa yote, ndiye mkulima. Akasema hivi, kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda Baba yangu hulikata, nalo kila tawi lizaalo hulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililonena nanyi.
kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. Anakwambia wazi mpendwa, anasema wazi, akasema kwa Yesu ni mzabibu wa kweli, baba yake ni mkulima. Akasema sasa tawi lolote, anasema tawi lolote ambalo liko ndani ya Yesu, maana sisi ni matawi mpendwa. Atuchukulie shina la mti, the main, kwamba matawi yanakuwa kwenye lile shina kuu au the main. Kwa hiyo sasa anasema sasa Yesu anasema ndo mzabibu na sisi ni matawi ambayo yako kwenye mzabibu wenyewe. Sasa kasema wewe unanitegea sikio katika siku ya leo, kama wewe unajidanganya, kama tunavyoona warokole na Wakristo wengi na watu wote duniani ambao hawajampokea Yesu Kristo, wala mnajidanganya mko ndani ya Yesu na kipindi hamko ndani ya Yesu Kristo. Amesema hivi, kila tawi ndani yangu lisilozaa, anasema mkulima ambaye ni Mungu Baba wa mbinguni analikata. Yaani tawi lisilozaa Mungu analikata, analiondoa, anasema hivyo. Lakini akasema kwamba lile tawi linalozaa, amesema hulisafisha, eh? Anapalilia Mungu, anahakikisha you are taken care of, eh? Anapata huduma zote mpendwa, kuhakikisha kwamba unazaa matunda zaidi na zaidi na zaidi katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu mpendwa. Na akasema kwamba mpendwa, wewe na mimi tumekuwa safi sio kwa sababu ya maneno askofu wetu amesema. Hatuwi safi kwa sababu ya maneno ambayo nabii amesema. Hatuwi safi kwa sababu ya maneno ambayo mtume amesema, mtume fulani. Hatuwi safi kwa sababu ya maneno ya mwinjilisti amesema au mtu yeyote. Unakuwa safi kwa sababu ya maneno au kutokana na maneno au neno lile ambalo Yesu Kristo mwenyewe amesema na sio mtu mwingine. Anampendwa akasema kwamba kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hiyo hapa ndio shida inaanza kwa ninyi wa Kristo. Wewe unanitegea sikio. Ndio maana nasema ujumbe wa leo ni wito wa dharura kwa watu wote wa Kristo, wote warokole wote duniani kote, kuacha dini ili kwamba msitupe motoni. Maana neno linasema kwamba kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Ampendwa, kuna sehemu naona au ushawahi kusoma kwenye Biblia ambapo Biblia inasema wapendwa, kaeni kwenye dini la Pentekoste, wapendwa, kaeni kwenye dini la Roman Catholic, wapendwa, kaeni kwenye kanisa la Presbyterian, wapendwa, kaeni kanisa la Moravian, wapendwa, kuweni wa Sabato, wapendwa, kuweni Waanglikana, wapendwa, kuweni hawa, wapendwa, kuweni Waislamu, wapendwa, kuweni hawa. Hapana mpendwa, amesema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Mpendwa, sasa wewe umekaa wapi? Hili ndio swali unatakiwa ujibu. Watu wengi anamheshimu nabii, anamheshimu mtume, anamheshimu mchungaji au askofu kuliko anavyomheshimu Yesu Kristo, au anawapenda hawa wanadamu, viongozi wao, mitume wao, manabii, maaskofu, wachungaji, sijui wanani, wainjilisti, wahubiri wengine kuliko wanavyompenda Yesu Kristo. Hapa amesema kwamba kaeni ndani yangu. Pendwa, unakaa ndani ya nani? Na wewe najua ninyi wengi mnakaa ndani ya manabii wa kileo wa kizazi hiki cha upotoshaji. Wengi wenu mnakaa kwenye makanisa ya mitume hawa wapotoshaji. Wengi wenu mnakaa ndani ya makanisa ya maaskofu wanaompromote shetani. Au najua ninyi Wakristo na walokole wengi siku hizi mnakaa ndani ya makanisa, ni wana makanisa, wana dini. Na ndio maana siku ya leo mpendwa, naleta ujumbe huu: toka, toka ndani ya dini. Pendwa, toka ndani ya dini. Hapa ninaposema hivi, usije ukachanganyikiwa ukasema mbona jamaa anasema tusiende kanisani au nini. Sijasema hivyo. Kama mnakusanyika sehemu au mnakutanikia sehemu, hakikisha kwamba kuna Yesu. Yesu ndiye anayehubiriwa. Yesu amepewa nafasi ya kwanza juu ya vyote na mambo yote na kiongozi wenu. Yaani hakuna mtu anayejinua kwamba yeye ndiye mtakatifu wa watakatifu. Wanakaa mikao ya kishetani, nyewe mnasema ni mtumishi wa Mungu. Wanawaibia, mnasema ni watumishi wa Mungu. Wanawafilisi, bado mnawaita watumishi wa Mungu. Wajane wanateseka, yatima wanalia, yatima wanakufa, wajane mpaka wanaanza kufanya mambo ya hovyo hovyo, na kipindi walikuwa ndani ya kanisa wamesimama kiroho, kanisa limewatupa. Wapendwa, tokeni hizo sehemu. Amesema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Akasema kama vile tawi, anasema lisivyoweza kuzaa bila kuwa au lisipokaa ndani ya mzabibu, akasema vivyo hivyo nanyi wapendwa hamwezi. Anasema ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. Labda umeona kwa muda mwingi hauzai matunda, unajiuliza shida ni nini? Shida ni hii hii mpendwa, umekaa ndani ya dini, sio ndani ya Yesu. Umekaa ndani ya nabii, sio ndani ya Yesu. Yaani nikwambie wazi mpendwa, yaani kukaa ndani ya dini au kanisa lolote wala sio kukaa ndani ya Yesu Kristo. Najua watu siku za leo wanashindwa kutoka kwenye dini au dhehebu au kanisa kwa sababu wamefundishwa kwa miaka mingi kwamba wakitoka kule eti Mungu atawalani. Kwa hiyo shetani ameshapenyeza ndani ya makanisa au dini nyingi duniani, na watu mnaona yanayohubiriwa, mienendo ya kanisa sio ya kumtukuza Yesu Kristo. Bado umekaa umekodoa macho kama hivi, yaani umekodoa macho kama hauoni, hautambui kinachoendelea, unaogopa eti ukitoka pale Mungu atakulani. Mungu gani huyo? Mungu gani ambaye anakubaliana na maovu hayo ambayo kanisa watu wanavaa kama malaya, wanaimba, wanacheza kama disco za duniani, eti wanamsifu na kumtukuza Mungu. Mungu mtakatifu. Wanasema malaika wakimwabudu, wanainama mpendwa, kwa unyenyekevu mwingi sana. Lakini siku hizi yani jamaa amejipaka ma lipsticks ama makope ya shetani, makucha ya shetani, yumo ndani ya kanisa, amepaka amerembua yuko hivi, anaimba na nyinyi mnaitikia abe, mnaitikia makucha ya shetani. Watu hawaridhike na uumbaji wa kimungu. Mawigi ya mchina sijui ametoa vyooni wapi, mambo ya ajabu ajabu. Haujui hayo mambo yamewekewa nini, wameyatengeneza katika process gani. Unapingana na jinsi Mungu alivyokuumba wewe, uzuri aliyokupa Mungu unasema sijaridhika, acha nijipake vingine. Kwa hiyo mpendwa, kama haukai ndani ya Yesu, amesema hauwezi kuzaa matunda yoyote. Hapa tusome tumalizie hapa. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Nami nakwambia siku ya leo mpendwa, kaa kwenye dini miaka 1000, yaani ujulikane kwa askofu wa dini zote duniani na Papa Francis. Kama haujulikani au kama haujakaa ndani ya Yesu, amesema hauwezi kufanya jambo lolote lolote. Kwa hiyo hata ukifanya lolote katika maisha haya, kama hujakaa ndani ya Yesu Kristo, haijalishi umefanyia ndani ya kanisa, ila unamtukuza shetani, Shetani, ni kwa ajili ya utukufu wa shetani. Akasema mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Haleluya, haleluya mpendwa. Huu ndio ujumbe wa leo nakuletea mpendwa. Anasema kwamba tukikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu mpendwa, amesema omba lolote. Amekwambia uende kwa nabii, amesema uende kwa askofu, amesema unipigie mimi. Sijasema kwamba usinishirikishe maombi. That is fine. It's okay kumshirikisha mtu maombi. Lakini amesema nini? Lazima ujue kanuni hii kwamba aliyekaa ndani ya Yesu na maneno yake Yesu yakakaa ndani yako, wewe unanitegea sikio, amesema ombeni lolote nanyi mtatendewa. Haya sio maneno yangu mpendwa, ni maandiko matakatifu. Akasema kwa hiyo Baba yangu hutukuzwa kwa vile mzaavyo matunda mengi, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Acha kusikitisha siku ya leo, ninyi wapendwa, mnaenda kwenye makanisa haya ya kinabii, ya kimitume, hizi dini zenu na makanisa yenu, mnaenda mtendewe muujiza, alafu mnakuwa wanafunzi na waumini wa watu hao na dini hizo na madhehebu hayo. Hilo ni kosa, maana itakiwa mpendwa utendewe na Baba yetu wa mbinguni, yaani Yesu Kristo akutendee. Kwa kutendea kwako mpendwa, hii ni kwa ajili ya utukufu wake Mungu Baba yetu wa mbinguni, ili kwamba sisi sasa tudhihirishe kwamba sisi ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu Kristo. Wa Yesu, sio wanafunzi wa dini, sio wanafunzi wa nabii. Mimi ni baba yangu wa kiroho, mama yangu wa kiroho. That is, mimi sijasema sio na mambo hayo. Kama Mungu wa mbinguni amekuongoza kutafuta baba yako wa kiroho, au Roho Mtakatifu ameongea na wewe akasema tafuta baba wa kiroho, that is fine. Lakini hivi vya ulimkeni, baba yangu wa kiroho, mama yangu. Pendo, kama unataka kujifunza mambo ya Mungu, elewe kwa uzuri. Hautafuti mwanadamu akufundishe, haukae chini ya mtu. Maana si wanakudanganya au wanakuambia angalia maandiko yanasema fulani alikuwa chini ya na ni Elisha, sijui alikuwa Elia ana nani, sijui na nani, sijui huyu na nani yule alia. Ukiangalia ni Mungu alikuwa anatoa mwelekezo, maelekezo, anamwambia wewe kaa chini ya mtu fulani. Lakini hii ya kuiona ni jamaa tu inajipa majina makubwa makubwa, ale kwa sababu amesoma eti ni baba yako mama yako wa kiroho. Pendwa, mtapotea, mtapotoshwa. Akumbuka wito nilionao kwako ni kutoka ndani ya dini, toka ndani ya dhehebu, toka ndani ya kanisa. Hapa ulipo lazima uchunguze kweli, hapa nilipo kuna Yesu au kuna mwanadamu? Nami ninakuuliza swali hilo katika siku ya leo, hapo ulipo, kanisa lenu hapo, hilo dini lenu hilo, kama ni la Kipentekoste, ni la nani, au la Roma ni Katoliki, au dini yoyote duniani, wewe hapo ulipo ni mahali salama? Kama hauwezi kujibu swali hili mpendwa, wewe umeshapotea, wewe hauko mahali sahihi, wewe hauko sehemu salama mpendwa. Wewe chunguza mpendwa, jiulize mwenyewe hapo ulipo, hapo ulipo ndugu, hapo ulipo wewe unanisikiliza, wewe unanitazama, wewe unasikiliza habari hii au ujumbe wa siku ya leo pendwa, je, uko wapi? Umekaa ndani ya nani? Maana amesema Yesu ndiye mzabibu, asiyekaa ndani ya Yesu amesema hauwezi kuzaa matunda. Lakini ametupa mambo haya mpendwa, conditions hizi mbili, mambo mawili ukiyafuata, ukiyatekeleza mpendwa, ukiyafanya mambo haya, amesema omba lolote wewe mwenyewe. Hajasema nenda wakuombee, Omba lolote utatendewa. Na hapa mpendwa, kutendewa kitu sio wewe unaitenda. Kwa hiyo usione umeomba hujapewa, hujajibiwa, ukaanza kusema huyu Mungu naye, huyu Yesu naye, sasa sema niombe lolote. Sasa umekaa wapi? Ndio swali nilionalo. Maana amesema mtu yeyote akikaa ndani yangu, huyu ni Yesu anasema. Yaani wewe ukikaa ndani ya Yesu na maneno ya Yesu akikaa ndani yako, tatizo siku hizi wapendwa, mmejaza maneno mengi na falsafa za wanadamu au wahubiri wenu kuliko maandiko matakatifu. Yaani majamaa wanakuja na misamiati mikubwa sana. Amesoma mwanatheolojia, amebobea, anakuonyesha jinsi yeye anavyojua maandiko, anavyojua kutafsiri, anatoka kipengele baada ya kingine, anaangalia sura baada ya nyingine, sura baada ya nyingine, kitabu baada ya kingine. Lakini unaposikiliza anahubiri katika hali ya ubinadamu, maana hakemei dhambi, hasemi tubuni dhambi wapendwa, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu anarudi, siku na saa hakuna aijuae. Sasa mpendwa, akija Yesu leo, wewe utamwambia nini? Utasema nini mbele zake Mungu wa mbinguni? Maana usije ukadhani kwamba siku hiyo ikifika kwamba utajitetea useme sasa mimi hapa ni hivi na hivi. Hapana mpendwa, nafasi hiyo haipo tena akija Bwana wetu Yesu. Akija wewe mpendwa, wewe utakuwa yani ni mawili, wewe ni mbuzi au wewe ni kondoo. Na watu wengi mko ndani ya makanisa, ndani ya dini, na ninyi sio kondoo, ni mbuzi. Maana mnaongozwa na mafisadi, majambazi, mashetani. Watumishi wengi siku hizi wameanguka. Mumeanguka wapendwa. Hakuna kukemea dhambi, mambo ya kubarikiwa, kuinuliwa, sijui nini, mambo ya ucheshi ucheshi na nini, hakuna kukemea dhambi. Pendwa, nakwambia wewe ambaye umezoea kushika maneno ya wanadamu, yani mnashindwa kusikiliza injili ya kweli. Injili inayokuambia enenda kama Yesu alivyoenenda. Kama umeokoka kweli, ishi maisha na matunda yako yaendane na wokovu uliopokea. Lakini hawa wahubiri wanaambia wewe bana, ishi unavyopenda sijui na nini. Sasa mpendwa, amesema hivi, wewe kama umekaa ndani ya Yesu Kristo, wewe kama umekaa ndani ya Yesu Kristo na maneno yake yako ndani yako, amesema omba lolote lolote lolote, omba lolote utatendewa. Utatendewa mpendwa, lolote omba. Lakini shida ni kwamba ninyi mmekaa kwenye dini sana, na ndio maana mpendwa, katika siku ya leo ninakuita toka, toka mpendwa kwenye dini. Tokeni wapendwa, kama unampenda Yesu, kama unamwamini Yesu, kama umechagua kumfuata Yesu, amesema kaa ndani yake. Ukikaa ndani ya Yesu Kristo, anasema Mungu anafanyaje mpendwa? Anasema kwamba Mungu ambaye ndiye mkulima, anasema mpendwa, anaendelea kusafisha, yani anaendelea kuhakikisha kwamba unapata kila kitu. Kwa hiyo hapa tunaongelea mambo ya kiroho. Usije ukasema mbona mimi namtumikia Mungu sijapata utajiri. Hatuongelee haya dunia inayopita mpendwa. Wewe unatafuta nini? Unataka nini haswa katika dunia hii? Maana maandiko matakatifu yanakwambia wazi, haya ya dunia ukiyapata yote yatakufaidi nini mpendwa, kama wewe utakosa ufalme wa mbinguni? Na ndio maana tunakuhubiria Yesu Kristo, uishi maisha matakatifu. Mpendwa, ninakusihi leo, toka, toka, toka. Mimi nasema hii ni dharura mpendwa, maana watu wengi wamekufa kabisa, wanatoa sadaka, michango yote, mambo yote wamefanya, lakini shida wote mmekaa au mpo sehemu mbaya. Sehemu mlipo mpendwa sio sehemu salama, sio sehemu sahihi. Sehemu sahihi ni moja tu, na hapa ni kukaa ndani ya Yesu Kristo, yeye aliye mzabibu wa kweli, Mzabibu wa kweli. Maana amesema hauwezi kufanya jambo lolote, hauwezi kuzaa matunda bila kuwa ndani ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo. Mpendwa, niamini kwamba umebarikiwa kupokea neno hili. Usisahau mpendwa, kwamba unaweza kupokea ujumbe huu kutoka Ufalme wa Nuru na Utakatifu pia. Nikubariki mpendwa kupokea maneno haya, na niamini kwamba umebarikiwa, kwamba kuanzia siku ya leo utaanza kuishi ndani ya Yesu Kristo, kukaa ndani ya Yesu Kristo na kuhakikisha maneno yake yamekaa ndani yako na sio maneno ya wanadamu. Pendwa, ninakubariki kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo. Ninakubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.